Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tunaomba wadau wote na wananchi wote tuungane kwa pamoja kuidai katiba mpya ili iwe ndio mkombozi na kutunusuru katika haya majanga ambayo yamekuwa yakitokea kwa sasa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, serikali iache kujenga mazingira kandamizi, hofu kwa wananchi wanyonge, kunyanyaswa kiasi kikubwa na kushindwa kupumua na kufaidi Utanzania tuliopewa. Unyanyasaji umekuwa mwingi sana. Na hakika vyama vya upinzani sasa hivi tunafanya kazi katika mazingira magumu sana. Hatuna uhuru hata kidogo. Ni kama tumekuwa sisi ni watu ambao tumekuja kuvuruga nchi, wakati tunachofanya ndicho kimesaidia kufanya Chama cha Mapinduzi hicho kiamke. Sasa hivi wanafanya mengi ambayo wanasema wanafanya ni kutokana na sisi ambao tumekuwa tukisema, ndio maana wakagundua mapungufu. Huwezi we mwenyewe ukafanya kazi ukajitazama mwenyewe ukajikosoa mwenyewe ukajirekebisha mwenyewe ukapanga mwenyewe ukafanya, haiwezekani. Upinzani una faida kubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo serikali isitunyanyase wapinzani, isitubague wala isituone sisi kama ni maadui. Itupe fursa ili tuweze kuisaidia. Lengo letu ni kufanya Watanzania waweze kuishi vizuri. Kwa hiyo tunataka serikali iache kabisa kujenga mazingira kandamizi ya unyanyasaji katika ya unyanyasaji na kujengwa katika misingi ya utu na heshima kwa binadamu wote, kwani unyama, udini na ukabila kwa kujenga mazingira ya kuogopesha haitasaidia kulifanya taifa letu likaendelea vizuri. Kwa vyovyote vile wananchi watakuwa woga, na ndio hicho kitu kilichojitokeza sasa hivi. Sasa hivi hata wale tuliokuwa tunategemea wangeweza kumshauri rais wakamwambia hicho unachofanya pengine sivyo, wamenyamaza kimya. Nchi imejaa hofu, watu wanaogopa kumshauri mheshimiwa rais. Tunashukuru juzi tu hapa ndio baraza la maaskofu angalau waliweza kusema, kukemea mwenendo wa siasa unavyokwenda katika nchi yetu. Lakini wengi ambao tulitegemea, ambao walikuwa ndio washauri wakubwa wa kumshauri rais wetu ama wa kushauri mwenendo wa nchi unavyokwenda, wanaogopa, wamekuwa waoga. Rais amewajengea watu hofu ya kumuogopa, yani kama si binadamu, kitu ambacho tukiendelea kwa hali hiyo tunaona taifa letu litazidi kuangamia. Tunatakiwa tuwe huru kama tulivyokuwa uhuru toka zamani, tuwe na uhuru wa kusema, tuwe na uhuru wa kutoa mawazo yetu. Tatu, tunataka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Magufuli iache ukandamizaji wa demokrasia na haki za binadamu. Ni muhimu nchi ikaendeshwa kwa kufuata misingi na haki na utu. Nchi inayominya haki dhidi ya wananchi inazaa taharuki, hofu na hali ya unyonge. Hivyo ni rahisi kutumbukia katika mafuriko kwa kuwa wananchi watachoka na wataangamia. Kwa hiyo ni vibaya sana wananchi kufikia hatua ya kuchoka. Hatua ya kuchoka itafanya watu wapoteze dira, na machafuko yanaletwa pale ambapo ukandamizaji unapozidi, kwa sababu mtu anavumilia, anavumilia mpaka mwisho anachoka. Na hii hali imeanza kujitokeza, mmeshuhudia wenyewe sasa hivi. Viongozi wengine wapinzani wamediriki kusema bora watu wafe wengine ili angalau nchi iheshimike. Sasa hatutakiwi kufikia katika hatua hiyo. Tunatakiwa kurekebisha mambo, sio kwa majaribio ya kuua watu. Kwa hiyo haya yote yanatokana kwa sababu ya ukandamizaji, watu wamechoka kandamizwa. Kwa hiyo lolote lile wanaweza wakasema wakafikiri kwamba itasaidia. Hatutaki tufike hapo, kuishi kwa maisha ya kutishana na kufanya watu watafute njia nyingine mbadala ya kufanya nchi iweze kutawalika vizuri. Kunyanyaswa kumezidi. Jeshi la polisi ambalo tulitegemea ndio liwe mlinzi wa haki zetu ndilo hilo hilo ambalo limekuwa likikandamiza raia, kwani wajibu wa jeshi la polisi si kukandamiza raia, Bali ni kulinda mali na haki za wananchi wote kwa ujumla. Kutokana na jeshi la polisi kuto kutimiza wajibu ipasavyo wakati huu, imewafanya wananchi wajihisi wapo hatarini zaidi wanapokuwa katika mikono ya polisi kuliko wakiwa katika kuliko wanakuwa na wanajihisi hawako salama wakiwa katika mikono ya polisi. Wakati zamani ilikuwa kimbilio la wananchi, ilikuwa mtu akipata tatizo anakimbilia polisi. Lakini siku hizi watu wanaogopa hata kukimbilia polisi kwa sababu hawaamini kama wakienda kule watatendewa haki. Jeshi la polisi limekosa imani. Wananchi wanakosa imani na jeshi lao la polisi, kitu ambacho pia ni hatari kwa taifa letu. Nne, tunaomba mfumo wa vyama vingi uachwe ufanye kazi zake. Mujibu wa katiba na sheria, kitendo cha dola
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.